Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mwanaume wake Marioo. Unaona bwana, hapa inavyoonekana ni kwamba walikuwa Marioo akijaribu kumuimbia Paula. Mapenzi bwana ni mazuri kwao. Mapenzi ni mazuri sana kwao. Yaani ni watu ambao wanapendana mno. Unaona bwana, japo watu ndo hivyo wanawaombea mabaya, hamtafika mbali, hamtafika sijui nini. Lakini ndo hivyo, mtu mmoja anasema kwamba watu wapo wanawaombea mabaya Paula pamoja na Marioo, oh, hawatafika mbali, lakini jamaa wanazidi kuchochora, siku zinazidi kukata. Wao hata wajali kabisa. Maneno ya waja wanawaacha wanaongea. Oh, Marioo atamtumia tu, atamwacha na nini, lakini mwamba ndo hivyo. Kumbe jamaa akawekeza kila kitu chake kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo anampenda kweli kweli. Yaani hapo mwambie kitu, mwambie lolote. Hapa kuna hii video imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalie, alafu takusogezea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Awe kulanina, si unanisema vibaya kulanina, si unasemaga unipendi kulanina, sambona ukiniona unagwa kulanina, unang'ata unapuliza, ndo kumaanisha ama unataka chapati ama. Awe kulanina, si unanisema vibaya kulanina, si unasemaga unipendi kulanina, sambona ukiniona unagwa kulanina, unang'ata unapuliza, ndo kumaanisha ama unataka chapati ama.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema ila Marioo anaonekana anajua kutunza. Ila Marioo anaonekana anajua kutunza. Shogangu mpaka mashavu yamemtoka. Kwamba Paula bwana hadi mashavu yameanza kuvimba. Kwa sasa kwamba huyu mwanaume ni mbovu, wala kwamba huyu mwanaume ni mbovu. Anasema kinacho msukuma ni kuimba tu. Pia akaja akasema kwamba watoa Mungu makosa, anasema sote ni mfano wake. Pia akaja akasema ni mbovu, Mungu anisamee, hata midevu hajui kunyoa, Mungu hawezi ni hukumu kabisa. Anasema kwa hili maana Marioo angelikuwa ni mzuri angetoboa hadi kipuli. Akaja akasema kwamba that is your problem, kwa sababu kwamba we naye akili yako finyu. Sasa kwa nini mwanaume awe mzuri alafu umba wa kwako? Siku hizi wanaangalia akili na mwanaume awe anajua kutafuta hela. Huo uzuri wako pambana nao mwenyewe na jamaa yako. Kwamba na jamaa kakuzidi kimaisha na ndio maana unahangaika, yani unachekesha. Unataka mwanaume mzuri kweli? Wewe ni bwege. Mwanaume ni akili na kujua kusaka hela. Toa uboya wako hapa, alafu wewe sio Mungu uingilie kazi yake ya uumbaji. Yakaja akasema kwamba Paula pia hata Paula anajua kutunza, Marioo kapendeza bwana, sura sasa hivi imependeza. Yakaja akasema kabisa. Kwa mwingine pia akaja akasema kwamba kula nina ndo nini jamani. Ya sasa huyo akaja akasema kwamba sasa hivi amekuwa mtu wa kuimba matusi tu. Yakaja akasema kwamba yatima wetu wa Instagram. Yakaja akasema kwamba mbona Marioo kakonda hivyo au ndo hayatuhusu. Yakaja akasema leo ni leo, huku Abby Chami, huku Paula. Kwa sababu kwamba Marioo anakaa Marioo anaonekana anateseka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba michosho tu. Kwa sababu kwamba wewe wajua umekosea sana Abby Chams. Mwingine pia akaja akasema amependeza sana. Kwa sababu kwamba kula nina ndo kamaanisha nini jamani. Akaja akasema Paula na Marioo wanaendana, ukweli usemwe. Akaja akasema kwamba umetoka mbali bro.
Anasema huyo dada usije akakuchuna kama Makonde. Kwamba huyo dada asije akakuchuna kama deshi kwa Makonde, maana yake Kajala Masanja kwa Makonde. Kwa sababu kwamba Rayvanny alipoteza pisi ya kutolea stress. Kwa sababu kwamba sasa ile behind the Grammy inaonyesha mama kumuonya mtoto na haya mambo leo mtoto yupo live which and which. Unaona bwana kwamba behind the Grammy reality show inaonyesha mama hataki mahusiano ya Marioo pamoja na Paula, lakini wako live hapa wanaonyesha kwamba wao ni wanapendana sana. Kwa sababu kwamba sipotezi hata muda wangu kusikiliza mama na mwanae, akili zao ni moja alafu ni ndogo. Kwa sababu kwamba na kazi ya kushabikia zinaa, anasema sema mitoto ya kupatikana. Yakaja akasema kwamba mkumbuke Marioo alisema wimbo wake usipokuwa hit mumdai pesa, ila mpaka sasa kimya. Taa zipo bize kwa Simba la Masimba Dangote. Hii inatufundisha kuwa ukipata nafasi ishikilie vizuri, usijiingize kwenye mambo yasiyokuhusu kama Jay Melody. Mbona Jay Melody wa watu yuko bizake bize, anasubiria wakubwa wamalizane ndo aachie mawe yake, ila Marioo anajikuta naye anaweza vita. Respect iwe muhimu jamani kwa watu waliokutangulia kwenye game, utaibika siku moja. Haya bwana, so huo ni ushauri wake yeye kama yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba wote mademu, mmoja kasuka mmoja kavaa hereni. Akaja akasema kwamba mashavu gani jamani, kwa sababu kwamba nyimbo inaitwaje hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimependa jinsi ambavyo wanaishi, ni wanapendana kweli kweli. Huyu hapa anasema anapenda jinsi ambavyo wanaishi, ni wanapendana sana. Naona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu dada ana dhambi za nyongeza kumchuna kijana wa watu asiyekuwa na hatia. Eti Paula ana dhambi kumchuna Marioo kijana wa watu asiyekuwa na hatia. Lakini Mwijaku anasema kwamba Marioo kubali kuchunwa, kubali kuchunwa. Kwa sababu mtoto ni mzuri, mtoto anawaka, mtoto yuko vizuri, kubali kuchunwa Marioo. Yakaja akasema wameanza kufanana kupendwa raha, Paula anadeka sana hadi raha. Kwa sababu kwamba leo kitaumana, Abichami yuko pale. Yakaja akasema kwamba oh, nyie ukijua kupendwa kama hivi basi ringa tu. Kwamba bwana endapo utapata mtu akukupenda kama ambavyo Paula anapendwa na Marioo, basi mtoto wa kike inabidi uringe tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.